Hivi ni kwa nini unakeketa mtoto?
Kwa sababu ndio mila zetu.
Kwa hiyo wewe unapingana na serikali, si ndio?
Ndio.
Swala la kukeketa mtoto, hata mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji chetu cha Mlijo Juu Juma Msami amelikataza hilo jambo. Sawa, si ndio? Sasa wewe inakuwaje unapingana na Juma Msami?
Serikali na mila zetu zinaingiliana wapi na wapi?
Serikali, Mama Samia amesema swala la ukeketaji mtoto ni haramu, si ndio? Sasa wewe inakuwaje unapingana na serikali?
Serikali inajua vizuri kwa kuna mila na utamaduni.
Hii ni hatari sana. Kwa hiyo uko tayari wewe kumkosesha mtoto amani na raha na upendo ya wa baadaye?
Sasa sisi tutamkeketa mtoto tena kesho kutwa.
Mimi naondoka. Naomba swala la kukeketa mtoto life.
Nenda.
Fresh.
Nenda bwana.
Yes, mnajuana vizuri na serikali. Naenda kuonana na mmeo. Naenda kumuelewesha mmeo.
Hamna shida. Wewe hata kuelewa. Yaani wewe kama unaenda mbele, wewe nenda mbele, tutamalizana mbele kwa mbele.
Au sio?
Ndio maana yake.
Fresh.
Fresh.
Eh, tunapingana na serikali? Hamna shida.
Hamna noma.
Eh, hamna shida.
Yaani wewe nenda.
Fresh.
Wajifanya msemaji wa serikali. Kwenda huko.
Hamna shida.
Kwenda.
Aha, shehe, salamu alaykum bwana.
Wa alaykum salam.
Ndio bwana, kaifa hali shehe?
Ah, inshallah.
Ndio. Aisee, afadhali nimekukuta ndugu yangu. Ehe. Hapa nimetoka kukutana na mke wako.
Sawa.
Kuna jambo ambalo nimezungumza na mke wako lakini tukawa hatujaelewana.
Ndio.
Ehe. Sasa nikaona ni vyema zaidi kwamba nikutane na wewe mume wake ili tuweze kuelekezana na tuweze kuelewana vizuri kwa sababu sisi ni wanaume.
Hatuwezi tukashindana.
Ndio bwana shehe wangu, shehe baba. Unasikia ndugu yangu? Kama nilivyokuambia shehe wangu, si ndio?
Ndio.
Jambo ambalo mimi nimeshindwa kuongea na kuelewana na mke wako ni jambo hili moja.
Moja.
Ehe, mke wako bwana nimeshindwa kuelewana naye kwa sababu mimi nimemuelekeza kwamba bwana mke wako bwana eti mke wako mke wangu. Utajua mwenye shukrani.
Unasema?
Umeona bwana? Nikamwambia hivi, sawa. Kwamba bwana swala la ukeketaji wa mtoto, kwa nini unamkekete mtoto wako?
Ndugu yangu wewe, cha kwanza tulia. Umekuja kwa shari. Sasa na wewe umekuja kwa shari, mimi nakupokea kwa shari vile vile. Unaona? Haiwezekani uje kunipigia fujo. Sijui nini, ukitaji. Hauwezi kujua mimi shehe nimetoka wapi na nafikiria nini. Wengine sasa hivi tunafikiria tunalishaje familia nyumbani.
Kwa nini sasa?
Sasa wewe haiwezekani uje kwa shari. Oh, sijui na nini, hivi na hivi unakuja chako unanifokea mimi. Tumia akili ndugu yangu. Hiyo ndio ile unaonyesha sharp conscious. Wewe una acceptable. Hiyo hicho ni Kiingereza, moja wapo Kiingereza. Tumia akili. Unaona bwana? Sasa mimi ndugu yangu swala la ukeketaji litaendelea na mpaka sasa lazima yule mkeketaji mwenyewe anayekeketua mabinti, watoto wa mabinti. Nitamleta mpaka na kwako waje wakeketue mabinti. Na hivi umezaa watoto wengi, nitamleta. Sasa sikiliza ndugu yangu, mimi naondoka.
Ngoja Kwenye kikao si ulikuwepo?
Inavyotakiwa.
Mwenyekiti alisema si kwamba Mama Samia katoa tamko kabisa kwamba kwa macho yangu nilisikia, kwa masikio yangu mwenyewe nilisikia kwamba Mama Samia kasema ukeketaji ni haramu, eti haramu ni dhambi. Sawa.
Mabinti wataendelea kukeketwa kama kawaida na mimi goodbye naondoka, hicho Kiingereza. Goodbye.
Ngoja, she miaka 200. Ambia wewe na mke wako jela.
Mimi nikitoka usiongee.
Basi yani, nenda.
Mimi naondoka. Naondoka shehe, sio?
Haina shida. Hamna mwana. Hamna shida. Hamna shehe. Nakwambiaje? Wewe si unamkeketa mwanao. Mimi nakwambiaje? Tutafika ngazi ya juu.
Wanao watakeketuliwa.
Haina shida. Wewe si haina shida shehe.
Aisha.
Haina shida.
Tulia.
Sawa.
Sikia. Nilikuwa naenda huku. Ni huku. Sikia shehe.
Ulikuwa unaenda huko?
Nilikuwa naenda huku.
Ulikuwa unaenda huko.
Nishabadilika, nishabadilika.
Sasa mimi nasemaje shehe?
Sikiliza.
Mimi nasemaje? Sawa. Kama unamkeketa mwanao, mkekete, lakini mimi kama mimi siwezi nikakubali.
Mwanao lazima yule mama naye akekete watoto, nitamleta na kwako aje amkekete mwanao. Una hivi wanaume zao wanawake wawili, watoto wake wawili, lazima watakeketwa.
Mimi
Mimi ndo shehe.
Mimi nasemaje?
Ndo shehe Abdul.
Nasemaje? Juma Msami kakataza mambo.
Sasa Haina shida. Sasa wewe unasema kama alikataza mambo.
Nasema Msami.
Mimi mambo sikusikia kama alikataza. Mimi najua kama aliarusa mambo.
Haujasikia? Kati kwenye kikao
Hivyo hivyo.
Nishasema nasemaje? Nasemaje?
Sasa wewe unasemaje? Unasemaje huko huko?
Basi sawa.
Haina Inshallah, nani mdogo wako?
Sawa mdogo wangu, sawa.
Nani mdogo wako? Nani?
Kaka, kaka, kaka. Nasemaje? Kaka, nasemaje? Sawa, inshallah. Shukrani. Shukrani. Lakini nasema hivi, sawa. Mwenyekiti.
Mimi nikitoka ndo unaongea, nikirudi unaondoka, si ndio?
Juma Msami, hamna shida, hamna shida. Sawa, sawa, sawa. Nimekubali. Ila haina shida.
Sasa sikiliza sasa.
Haina shida.
Inshallah. Wa alaikum salam.
Ila tutaonana.
Haya.
Mimi na nitapambana, nitapambana.
Tutapambana tujue nani mimi na wewe nani mwanamke. Wewe ndio mwanamke.
Sio mimi na wewe, sio wewe tu, kijiji kizima kitajua kama mimi ndo mpambanaji wa haki za watoto.
Sasa mimi mwenyewe rais ananikubali. Sijui wewe nani.
Anakubali ujinga huu, ujinga na wakataa.
Alafu mimi na wewe unasikia?
Hamna. Haina shida.